Wanapendwa, yeah. Tukubaliane tu, mtu akipendwa amependwa. Hii nayo hakuna force hapa. Usikuwe force sasa, eh? Hello my lovely people, welcome back again to this channel. And before we continue guys, congratulations, we've just hit our 6K subscribers and we thank God for everything, and thank you so so much guys for the support. Yeah, hii ni juu yenu, cause if it were not for you guys, hey, hatungekuwa hapa. Thank you so so much, may God bless you. And tuzidi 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 kusubscribe, tuzidi kushare, tuzidi kulike. Yeah. And so guys, karibuni. If you are new here, like the video, subscribe and turn on the notification bell. But a returning subscriber, thank you so much for the support. So guys, wacha tuingie kwa video ya leo. Usijalishwe na ikelele jamani. Don't worry, I'm doing my and do this air, so that's why mnaona iko hivyo. So guys, tukubaliane tu vizuri, tukubaliane. Obinna and them on Facebook wako na influence. These people are loved by many people, and that is something that tunafaa tukubaliane. Hakuna kusema oh this or that. Watu wanampenda Kutus, watu wa Kutus Kirinyaga. Yo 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 guys, if uko Kirinyaga, hebu say hi. Mi niko tu hapa Embu, sisi ni majirani, brother and sister. Yeah. So guys, ile upendo huyu jamaa alionyeshwa. Jamaa hadi akabebwa juu, wakanyeshewa na mafans wake. But you know what? Mafans walikuwa wamesema Obinna atoki hapa. Yani imagine guys, wamekaa hapo for like 1 hour wakingoja Obinna atoke. Obinna akakuja, wakamsalimia, wakamuinua juu. Mvua ikanyesha, wakanyeshewa pamoja. Who does this? Angekuwa ni mtu mwingine angekuwa ashakimbia kwa gari and akaenda, but vile kulikuwa pale, hata Obinna mwenyewe hakuwa na nafasi ya kupita. Mpaka kuna alisema ni watch ilipotea ama ni nini, but hiyo hata imuumi, cause alisema hata mwenye alichukua ni fan wake, and yeah, ana shida na issue na yenye ilichukuliwa. But the best thing is already simu alikuwa ashapeana, cause of course hakukosangi wale watu wa mikono mirefu. Yeah, lazima wakuwe pale tu kwa kikundi wakijitafutia chakula pale ama mboga. So sababu ya kufanya hii video ni kutaka kuonyesha vile Obinna ako very, yani is humble. Ni yule mtu tu amejieka ile life, ile maisha ya kawaida tu, hakuna kubrag, hakuna nini nini. Cause guys, tusikizane, wacha tuende polepole, msiseme na tuna rush ama tunaenda haraka. Cause guys, angekuwa ni mtu mwingine for sure. Hey guys, mnisamehe, hapa kuna watoto, kuna nini, so makelele. So guys, ingekuwa ni mtu mwingine, tuseme for example yako na mafans wake, tuseme tu hivyo. But hii mvua inyeshe, si angekimbia kwa gari yake yaingie pale. But what did Obinna do? Alisema, ah, wacha tunyeshewe na watu wangu nini nini and all that. But ilikuwa drama pale, kwa hata kupita hivi kutoka ilikuwa ni shida. Watu wamejaa pale, wengine wanataka picha, wengine ni videos. But you know, of course, Obinna ni mtu wa kutaka kupiga picha na mafans, but haizi manage kupiga picha na watu over 1000 hata 500. Ni a few people hivyo tu. But kitu napendanga Obinna ni vile tu ako tu humble, ako kind. Yeah, si ule mtu wa kisirani, oh nini nini nini. Najua mko na makasiriko na yeye, but tusilete issue za makasiriko kwa hii video. Hiyo ya hiyo video tulishafanya, and after that watu walitusi Obinna pia akakasirika, akamake ile post alimake pale. Akasema that if you feel like you are uncomfortable watching videos zake, you can change the channel. But guys, if you are a true fan of him, then huwezi fanya hivyo. Na utaongea vibaya kumhusu. Watu wale wote wanaongea vibaya pale, they are ni haters tu. Cause a true fan ni yule atakomenda mwambie Obinna, unajua ulifanya hapa vibaya, but yeah, hivi na hivi na hivi. Huyo ni mtu anakujali. But wale wa matusi, hey, stay watch, tunahama nini nini nini, you see this kind of people, yeah.
But for sure, Obinna, Kirinyaga people love you so so much. Kudos. Hey, watu wa kudos. Obinna unapendwa. Yaani kila mahali tu unaenda. Unaamka tu na unapata watu wako wako kule. Yo, huwezi lala njaa. Huwezi lala njaa. Jamaa anapendwa. Ni the same case to dem wa Facebook, wote wako hivyo. Na ni ile maisha wamejiweka. Yeah, so my guys, acha tufike hapo na guys, tumeshafika 6K subscribers. So our target now is 7K subscribers. Ama tuweke 10? Hapana, 10 tutaweka tukishafika hapa 8K. Yeah. So tutie bidii, tujikaze, tufikishe 7K subscribers. It's very possible. Okay guys, let me know what you think down in the comment section and share this video. Bye bye.